Mambo vipi mtazamaji wa Proud Africa TV? Hii ni Mwanamke in Top, ni kipindi ambacho kitakujia kila siku saa na wakati kama huu hapa saa 7 7 hivi, basi tutakuwa tunaruka nawe 2 by 2, ndio jina langu.
This one from Proud Africa.
Ukiniita hivyo utakuwa hujakosea kabisa. Bwana, leo niko na mwanamke mpambanaji mchakalikaji ambaye anapigana kuiendeleza biashara yake ya grocery. Bwana, inakuwaje?
Freshi, niko poa,
Uko poa? Mimi naona ni saizi yangu ndio maana nimezungumza hivyo.
hamna sijali.
Bwana, tuseme unakutana na changamoto gani ambazo katika hii biashara yako?
Changamoto zipo nyingi kiukweli kwenye hii biashara, hususa kama sisi wanawake, changamoto zetu wanaume nyumbani huwa hawatuelewi.
Mhm. Mm. Mm.
Wanahisi wewe unapoenda kule kwenye biashara unaenda kufanya na vitu vingine, kumbe sio kweli, hivyo vitu ni vya uongo.
Mm.
Unaenda kwa nia moja kwa ajili ya maendeleo na mama, lakini mwisho wa siku wanaume wanatuona sisi tunaenda kama tunaenda kwenye mambo ya kudanga, kumbe yako tofauti.
Mm. Ulijiamini vipi siku ya kwanza kufanya hii biashara na ulisikia vipi maneno ambayo watu wanaozungumza kukukata tamaa, kukuvunja moyo na wewe ukakutana nao vipi?
Kiukweli watu wengi walikuwa wananivunja moyo, lakini baadaye, baada ya kuona faida yake na maisha yangu yanaenda vizuri, simtegemei sana mwanaume. Kweli nina mwanaume, lakini vitu vingi najisapoti mwenyewe
Ndio. Bwana, una uwezo kwa siku ukamaliza labda kiasi gani biashara, yani faida ukapata shilingi ngapi?
kwenye biashara, yani target yangu.
Yes.
Yaani kuna siku kama hivi kipindi hiki cha sikukuu, kwa siku naweza kwa mimi ambaye na kigrocery tu kidogo, unaweza ukakuta kwa siku moja kama hiyo ya kesho kesho tarehe 25, unaweza ukapiga hata kreti 4, 6, inategemea.
Mm. Okay, unawaambia vipi wanawake wale ambao si wachakalikaji, ni watu ambao goalkeeper wanasubiri kuletewa tu?
Kiukweli wanawake wenzangu ambao mnasubiri kuletewa, kwa sasa hivi hakuna maisha hayo ya kumtegemea mwanaume.
Mm. Mm. Mm.
Na washauri wachome hata vitumbua au maandazi wakae wapike.
Na unakutana changamoto gani ambao kwa wale wateja wako ambao tayari wanasema wakishapanda juu ya meza Waswahili, unaweza kuwa control vipi? Na wewe ni mwanamke na hivyo vitu vingine unafanyaje? Kwa sababu si unajua tena wa ile akishapanda juu ya meza lazima atakutana na vitu vingi ambavyo utakutana navyo.
Kwa mimi biashara yangu ina changamoto sana, na unaambiwa hivi pombe sio chai.
Mm.
Umeona, kwa hiyo inabidi uwe na kauli nzuri na mteja, uongee naye taratibu.
Mm.
Ukisema uongee naye kwa nguvu, na yeye ataleta mambo ya pombe, basi nakukuta unaweza kavunja meza au glasi.
Mm.
Kwa hiyo inabidi useme naye taratibu, mteja aliolewa.
Mm. Okay, na wale wateja ambao kuna baadhi ya mteja ambaye anakuja kwako kwa ajili ya kununua bidhaa lakini anakuwa na mahitaji mengine, namaanisha labda anahitaji kuwa na mahusiano na wewe. Maana maneno ni mengi sana mitaani kuzungumza baadhi ya wanawake ambao wanafanya biashara yenu, yani maanisha kwamba grocery. Yani unaweza kucontrol vipi au kuwakataa hao watu ili uendelee na biashara utunze heshima yako?
Hiyo kweli changamoto tena, hiyo changamoto kubwa, na hususa mtu akishalewa huwa anavunja adabu kabisa.
Mm. Mm.
Yaani ukisema umkalie karibu, anaweza akakuta hata akakushika maumbile yako. Basi ndio hivyo, huwa tunakwepa kwepa tu hivyo, unakaa naye mbali sana. Mtu ukishamuona huyu amelewa, kwa unajitahidi sana kusogea kukaa mbali naye.
Sasa kama unakaa naye mbali hataona kwamba unamtenga au nini?
Sasa kwa akili ya pombe, kwa kuona unamtenga haoni, kwa sababu ile ishakuwa umeshalewa, kwa kusema eti huyu wewe umenitenga, hamna.
Mm.
Lazima atakuwa anakuita dada, sogea karibu bwana, sijui hivi, kunywa na yeye moja.
Mm.
Basi unajikuta sometime huwezi kunywa, unachukua ile glass nini chupa, unatia maji, unazuga kama unakunywa, kumbe sio kinywaji, mradi umkwepe na yeye, kwa sababu wewe ukishalewa na yeye ameshalewa, huwaga inatokea vitu vingine.
Mm. Mm. Ah, okay.
Kwa kusema utajizuia tena hapo.
Okay, mtazamaji wa Proud Africa TV, hii ni Mwanamke in Top. Tunazungumza na wanawake wale ambao ni wachakalikaji, wapambanaji, wanaweza kucontrol kila kitu kama mama au kama mpambanaji. Because tunaona Mama Samia pia ni mwanamke anaendelea kuiongoza nchi vizuri vema kabisa. Na mimi pia ni mwanamke ambaye nakuletea kipindi hichi ni 2 by 2. Bonge, ukiniita hivyo utakuwa umetisha sana. Usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili wa kwanza kupata info zetu kutokea hapa hapa Proud Africa TV. Asante. Na hukusema unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Amina Mdidi.
Na grocery yako inapatikana wapi?
Inapatikana mtaa Vikindu.
Yes, unawaambia nini wateja wako?
Vude Vude, mtaa Vude.
Okay, wakaribishe wateja ambao wanakuangalia katika TV ya Proud Africa TV.
Kama kawaida jamani, karibuni kwenye grocery yetu ya
Yes. Wakaribie, wakifika labda wanakutana na kitu gani, waambie kila kitu ile.
Inaitwaje?
kiukweli pale na
Inaitwaje?
grocery yangu inaitwa Lumumba, Lumumba Pub.
Yes.
Ukishafika mtaa Vude, ukiulizia tu Lumumba Pub unaletwa, hamna grocery nyingine zaidi ya hiyo.
Okay, mmesikia watazamaji wa Proud Africa TV, kesho bwana twende tukamchangia au tukasema tukampambanie, tukafanye chochote pale kwa ajili ya mwanamke mwenzetu ambaye ni mpambanaji, ameamua kujitoa kufanya biashara yake hiyo. 2 by 2, usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili kwanza kupata info zetu kutokea hapa hapa Proud TV.
This one from Proud Africa.